Hali ya kawaida imerejea katika shule ya msingi ya Hillside Academy Endarasha baada ya takriban miezi mitano ya ati-ati. Septemba 5 mwaka 2024, taswira ya Hillside ilibadilika ghafla baada ya mkasa wa moto ulioteketeza bweni na kugharimu maisha ya wavulana 21. Sura mpya, mwamko mpya na mwanzo mpya ndiyo hali halisi sasa katika shule hii, mamia ya wazazi wakijitokeza kuwarejesha wanao shuleni, hili likiashiria hofu ya usalama wa wanao shuleni haipo tena.
Mimi kuamua kurudisha watoto wangu hapa ni kuwa shule inasomwa na ni muhimu kurudisha mtoto hapa na aendelee na masomo. So sina wasiwasi kuregesha mtoto hapa.
Joseph Keniaru na Alison Njiru wanatoa wito kwa wazazi wenza kutokuwa na wasiwasi kwa kuwa usalama wa wanafunzi umeimarishwa na wanaimani na usimamizi wa shule hiyo.
Nataka kupatia wazazi hopes, niwaambie ni kitu ilipita na saizi ni mwaka mpya, kwa hivyo mtu asiogope. Kama uko nyumbani na unataka mtoto wako aendelee kusomea hapa Hillside, unaweza mleta, kwa sababu hata sisi wenye tumerudisha watoto wetu tumewarudisha tukiwa na big hopes.
Performance itakuwa iko top, hiyo nayo naamini. Juu walimu wenye wako hapa, management iko fiti.
Hata hivyo, wamiliki wa shule ya Hillside kama walivyotangaza katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na mashirika mawili ya kutetea haki za binadamu kutilia doa usalama wa wanafunzi, wameondoa sehemu ya bweni na shule hiyo itasalia ya kutwa.
Mtoto kusoma si kuwa ati ni boarding, ni bidii ya mtoto na bidii ya mzazi kuregesha mtoto mahali anaona mtoto ako safe.
Wazazi wameeleza ushirikiano mwema na usimamizi wa shule hiyo, wakitaja kisa cha mwaka jana kama ajali tu na kuwarai wazazi wengine kuondoa hofu.
Sema tu hiyo ilikuwa an accident tu kama za kawaida. Hata sisi tunaweza bebwa na gari accident ifanyike. Tuseme tu ilikuwa accident ya kawaida na tu hope haita happen tena, na tuna hope management ya shule wako sawa na wako ready kuendelea na masomo.
Mzazi yeyote asiwe na uoga, ni kuregesha mtoto hapa, kuwa na confidence, mtoto anasoma na mtoto wa ufeel akiwa ako safe.
Hili linajiri wakati ambapo shule zimeendelea kujiandaa kupokea wanafunzi wa daraja la 9. Mbunge wa eneo bunge la Nyeri mjini akiweka wazi kuwa shule za umma zimekamilisha maandalizi baada ya ujenzi wa madarasa kukamilika.
Delighted to be able to first, of course, confirm that Nyeri Town constituency and indeed Nyeri Town County is ready for grade 9, and everything is in place. And we expect that the Teacher Service Commission has concluded the interviews and the recruitment of the grade 9 teachers.
Edwin Mbogwa, K24 saa moja.